Asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, namtukuza sana Bwana. Lakini pia shukrani zangu zikiwa zinaenda kwa Mungu, namshukuru pia kiongozi wa CCT, namshukuru mwenyekiti wa CCT Baba Mchungaji, asante sana kwa namna ambavyo umenipokea, lakini pia asante kwa ajili ya viongozi wengine pia. Asante kwa ajili ya viongozi wengine pia ambao wamenipa ushirikiano kutoka kwa CCT, lakini pia asante kwa ajili ya makanisa yote ambayo wamefika mahali hapa. Lakini shukrani za pekee sana namshukuru Baba Mchungaji Kanoni Patrick Kurije pamoja na kanisa la Mtakatifu Andrea na Wakristo wote wa mahali pale ambao wanaendelea kulifanya liwepo Nzega. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa wote, kanisa la Yerusalemu kutoka Uswiru, nashukuru sana kwa kufika hapa, kanisa la Mtakatifu Stefano na KKT, AIC Moravian na watu wote waliohusika mahali hapa. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Elisha Clement. Ukitaka kuyapata mafundisho haya na mengine mengi, utaandika kwenye channel yangu ya YouTube Elisha Clement TV, utayapata mahubiri yote ya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba moja kwa moja twende kwenye somo ambalo litatokea kwenye waraka kwa Waebrania sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa 14. Waraka kwa Waebrania sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa 14. Neno letu litatoka mahali hapo. Waraka kwa Waebrania sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kusumbua na kuwasumbua watu, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu hiki cha Ibrania ambacho mwandishi wake hajatajwa, wale wataalamu wa theolojia nani mwandishi wa kitabu hiki hajatajwa, lakini kitabu hiki kinaandikwa kwenye mazingira magumu sana, ambapo Wakristo wakiwa kwenye mazingira magumu. Ukifuatilia historia, wengine wakati waraka unaandikwa, wengine walikuwa Italia, wengine walikuwa wanakimbia huku na kule kwa sababu ya mateso ya wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine walianza kuzikana imani kwa sababu ya changamoto ambazo zilikuwa zimewatokea, kwa sababu mfalme Nero alienda kuchoma mahali fulani, akawasha moto, akateketeza kabisa mji wa Rumi, akawasingizia Wakristo. Kwa hiyo Wakristo wakaanza kutafutwa na serikali, wakati wengine wakawa wanatafutwa pamoja na dini ya Kiyahudi, kwa sababu wao walionekana ni kama dini mpya ambayo imekuja kupinga kabisa mambo ya Mungu. Hawakutambua kwamba ni Yesu Kristo alikuja kufanya matengenezo. Wao waliona ni kama dini mpya. Kwa hiyo wakaandamwa sana Wakristo. Walipokuwa wanaandamwa wakati ule, watu wakaanza kuzikana imani. Kwa hiyo mwandishi mmoja akiwa Italy anaandika waraka wake kwa Waebrania kwa ajili ya kuwatia moyo na kuwataka wawe na amani. Anavyoandika, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na anawasisitiza kabisa, anasema kwamba maana hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Na tunapozungumzia habari ya kutafuta, kuna mambo makubwa mawili. Kuna kutafuta kitu ambacho hauna na kutafuta kitu ambacho umepoteza. Sasa mwandishi anawaambia tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, maana pasipo huo utakatifu hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anawaambia watu kutafuta amani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo tutajifunza habari ya mahusiano. Tutajifunza habari ya mahusiano ambayo mwandishi hapa ameandika, tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafasiri nyingine, tuwe na mahusiano na watu.
Wazo kuu kama unaandika, andika mahusiano. Mahusiano. Somo letu, kichwa cha somo ni mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano ndiyo kichwa cha somo ambalo tutalitazama kwa muda mchache ambao Mungu ametupa nafasi ya kuwa mahali hapa. Katika maisha yetu ya sasa yenye teknolojia, neno mahusiano unapolizungumza, kila mmoja anakuwa na tafasiri tofauti tofauti, na watu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti. Sasa hii inatokana na jamii au rika ya mtu, kwamba huyo anayewaza mahusiano kwanza yupoje. Ukizungumza mahusiano ambayo mtu anampeleka kwenye kitu fulani, umri wake yupoje, jamii yake ikoje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulingana na ulimwengu wa sasa hivi, kila mmoja amekuwa na mitazamo tofauti tofauti. Ukizungumza tu habari ya mahusiano, pengine anafikiria kuwa na mpenzi, pengine anafikiria kuwa na mchumba. Kila mmoja anafikiria kulingana na umri wake, kulingana na jamii yake na kulingana mahali atokapo yeye. Lakini tunapozungumzia neno mahusiano au tunapolitazama neno mahusiano, nini maana ya mahusiano? Maana ya mahusiano ni nini? Maana ya mahusiano ni mshikamano, ushirikiano, umoja pamoja na kuishi na watu kwa amani. Maana ya neno mahusiano, ukienda kwenye kamusi ya Kiswahili imeandika tu direct kwamba mahusiano ni mshikamano. Mahusiano ni mshikamano, lakini pia ni ushirikiano, umoja pamoja na kuishi na watu kwa amani. Vyote hivi vinajenga kitu kinachoitwa mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanzilishi wa mahusiano ni Mungu mwenyewe. Tukiangalia katika mwanzo wa uumbaji, Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Edeni. Alivyomuweka katika bustani ya Edeni, Biblia inasema baada ya siku kadhaa, baada ya muda fulani ambao Biblia haikueleza ni lini, Biblia inasema Mungu akaona sio vyema Adamu akae peke yake, akamuumba mtu wa pili ambaye alikuwa ni Eva. Na tukitazama toka dunia imeumbwa, Adamu akawekwa ndani yake. Adamu hakuwahi kuzungumza neno lolote, wala hatukuwahi kuona Adamu anasema kitu. Ukiangalia Mwanzo sura ile ya kwanza na ile sura ya pili. Lakini baada ya kuumbwa mtu wa pili au baada ya kuumbwa msaidizi aliyekuwa anaitwa Eva, kwa mara ya kwanza kabisa tunaona Adamu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Adamu anazungumza, na pale ndipo tunaanza kuona mwanzo wa mahusiano. Pale ndipo tunapoona mwanzo wa mazungumzo mazuri, na tunaona kabisa kumbe mahusiano yanaleta mazungumzo mazuri, na mahali popote penye mahusiano na mazungumzo mazuri pana baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote penye mahusiano na mazungumzo mazuri pana baraka. Biblia inasema Adamu akaanza kuzungumza maneno mazuri sana, akasema huyu ni nyama katika nyama yangu, huyu ni mwili katika mwili wangu. Anazungumza vizuri kabisa kwa sababu ya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yanaleta kuzungumza, na mazungumzo yale mazuri aliyoyazungumza Adamu yanaleta baraka. Mungu anawaambia zaeni mkaongezeke, mkaitiishe dunia, nendeni mkatawale na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Tena anawaambia matunda yote nimewapa, lakini mti ulio katikati ya bustani ya ujuzi wa mema na mabaya, hayo msiguse. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yanaleta heshima, mahusiano yanaleta mipaka, kwamba kuna mahali fulani mnaweza kugusa, lakini vitu vingine Mahusiano yanaleta mazungumzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anawapa maelekezo, Mungu anawapa baraka baada ya wao kuzungumza. Mungu anaachilia neno la baraka. Kwa hiyo tunapoangalia kwamba mwanzilishi wa mahusiano haya ni Mungu, na tunapoangalia Adamu anaanza kuzungumza na Mungu anaachilia baraka kwa kina Adamu pamoja na Eva. Sasa mahusiano ndiyo yanayoleta mafanikio kwa kila mmoja wetu aliyoko hapa. Yaani kinachofanya mtu yeyote afanikiwe ni mahusiano. Mahusiano. Kila mmoja wetu aliyeko hapa, hakuna aliyefanikiwa pasipokuwa na mtu mwingine nyuma yake. Hakuna aliyefanikiwa. Wakati nipo nyumbani kwetu Sengerema, mama mmoja mjane, Hilda Mtesigwa, akaamua kunichukua mimi na kunisomesha. Lakini alivyonisomesha baadaye akaona nipeleke kwa kanoni Vicar General wa Diocese ya Tabora, Patrick Kulige, akanileta kwake. Nimefika kwa mchungaji Kulige, nimefanikiwa kufungua YouTube channel na hadi sasa hivi nimefanikiwa kuwahubiria hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi sijafanikiwa kwa sababu yangu. Kuna watu nyuma yangu ambao wamenifanya kufika hapa. Na kilichonifanya nifike hapa ni mahusiano. Na mahusiano hayo ndiyo yaliyofanya mchungaji Mwekela kuniruhusu kufanya ibada hapa ya vijana wote wa CCT. Na hayo hayo mahusiano ndiyo yaliyowaleta ninyi kufika hapa. Kama ninyi tusingelikuwa na mahusiano na mimi, msingeweza kufika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu aliyefanikiwa pasipokuwa na mahusiano wala kuwa na mtu mwingine. Maana bila wanafunzi hakuna mwalimu, na bila mchungaji hakuna waumini, na bila wakulima hakuna chakula, na bila wananchi hakuna rais. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahusiano ni kitu cha msingi sana katika maisha yetu sisi wote. Sasa ziko aina nyingi sana za mahusiano, na mahusiano tukumbuke ya kuwa ndiyo yanayoleta mafanikio kwa kila mmoja wetu. Hakuna aliyefanikiwa pasipo mtu. Mahusiano, mimi nitazungumza baadhi tu kulingana na muda wetu ambao tunao hapa. Naomba tuangalie aina kadhaa au baadhi ya aina za mahusiano chache sana kulingana ya mtu na jamii. Mahusiano ya mtu na jamii. Tunapozungumza jamii tunazungumza nini? Tunapozungumza jamii tunazungumza mtu aliye nje ya familia yako, yaani majirani zako, au unaenda kununua wafundishe mate, walimu ambao unataka wakusaidie kesho na kesho kutwa uwe profesa. Hiyo ndiyo jamii. Kwa hiyo aina ya kwanza ambayo naomba tuitazame, aina ya kwanza ya mahusiano ni mahusiano ya mtu na jamii. Mahusiano ya mtu na jamii, huu ndio mlango mkubwa unaofungua mafanikio na baraka katika maisha ya mwanadamu yeyote. Mahusiano haya, mahusiano yako wewe na jamii, mahusiano yangu mimi na jamii, ndiyo mlango wa kwanza kabisa ambao unafungua baraka kwenye maisha ya kwangu na maisha ya kwako. Mafanikio ya mtu yeyote hayako katika mikono ya mzazi wake tu au ya wazazi wake tu. Mafanikio ya mtu yeyote, mafanikio yako wewe kijana, mafanikio yako wewe baba, wewe mama, hayako kwa mzazi wako tu. Hapana, hayako kwa hao tu. Ila mtu anapokuwa na mahusiano na mazuri pamoja na jamii, ndiyo chanzo cha kujuana na watu. Mahusiano yetu mazuri na jamii ndiyo chanzo cha kwanza kujuana na watu. Sasa kujuana na watu, hatimaye Tunapokuwa tunajuana kwamba bwana unaitwa fulani, mimi naitwa Philpon, mimi naitwa Mwekera, mimi naitwa fulani, mimi naitwa Mwalimu Peter. Okay, sawa kabisa. Tunaweza tukawa marafiki. Mahusiano yanaleta urafiki. Tunapojuana tunaleta urafiki. Urafiki tunaanza kupiga stori, mimi jamani nasali mahali fulani, mahusiano yanaanza kuleta imani. Karibu kanisani kwetu, mchungaji wetu nani Canon Burije ni mchungaji mzuri sana. Mchungaji wetu Mwekera ni mchungaji mzuri sana. Karibu CCT yetu ni CCT nzuri sana. Yote hayo chanzo chake ni mahusiano. Na mahusiano yameanzaje? Wamekutana wakazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Mazungumzo yanaleta mahusiano. Kwa hiyo mahusiano yanaweza yakaanza kwa namna hiyo, story, urafiki, ghafla watu wakaingia kwenye mambo ya imani, baadaye wanaanza kuingia kwenye mambo ya elimu. Bwana, mimi ni fundi ujenzi, ukiwa na kibarua sehemu yote wewe niite. Mimi bwana najua kusuka, mimi napika kwenye mashughuli, kwa hiyo unaweza ukaniita. Bwana, mimi ni mtaalamu wa kupiga drums, bwana, mimi ni mtaalamu wa kufanya jambo hili, bwana, mimi ni mwalimu wa kwaya. Kwa hiyo ujuzi, wanaanza kupeana ujuzi watu wanaanza kupeana fursa. Yote hayo yanatokana na mahusiano. Ndio maana ukikaa kwenu tu na wazazi wako hauwezi ukafanikiwa, kwa sababu ili tufanikiwe kuna watu nje ambao wanatuhitaji sisi tuwafanyie kazi, ambao wanahitaji tushirikiane nao ili tuweze kupata fedha. Na Biblia inasema ajitengaye na wenzake huyo atafuta matakwa yake yeye mwenyewe na hawezi kufanikiwa, kwa sababu ili afanikiwe lazima aende kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukiangalia katika jamii kubwa tulionayo, watu wengi tumekuwa na ujuzi na uzoefu wa vitu vingi kwa sababu ya watu tunaokutana nao. Ukiangalia si wazazi wetu, sio ndugu zetu, yote hayo ni kwa sababu ya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wanaanza kupeana madili, watu wanaanza kupeana fursa kwa sababu ya mahusiano ambayo yamejengwa katikati yao. Na hata kama ukiwa na biashara kubwa ya aina yoyote, hata kama biashara yako ni kubwa ya aina yoyote, na hata kama ni nzuri kiasi gani, haijalishi una biashara kubwa au ndogo, pasipo mahusiano biashara yako haiwezi ikakua, haiwezi ikakua, lazima ife tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu biashara yako inahitaji watu. Yaani ili bidhaa yako itoke lazima unahitaji watu. Ili fedha yako iongezeke unahitaji watu wa kuzalisha. Ndio maana wengine wanatoa mikopo, ndio maana wengine wanatoa ajira mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukakifanya hapa duniani hakihitaji watu. Na mafanikio yetu sisi, uwe unasoma, uwe una kazi, uwe hauna kazi, ukumbuke ya kuwa tunawahitaji sana watu. Sasa mafanikio yako yanatokana na mahusiano yako mazuri na watu. Unaweza ukawa na mahusiano na watu lakini usio unafanikiwa. Na tatizo hili linaweza likawa tatizo ni mahusiano na watu, ni kweli unayo lakini sio mazuri. Ulikuwa na mahusiano na Bwana Shabani, umemwibia duka lake, kafilisika, akakufukuza. Haya, ulikuwa na bwana fulani, umetembea na mke wake, hawakutaki tena. Kila mahali unakoenda wanakujua fulani alitembea na mke wa mtu, kwa hiyo hawakutaki tena. Kwa hiyo mahusiano yako mazuri ndiyo yatakayofanya wewe uwe na mafanikio. Na mafanikio hayo nimesema yanatokana na namna ambavyo unakuwa na mahusiano mazuri na watu. Na kitu kinachojenga mahusiano hayo au kuyavunja ni tabia yako wewe mwenyewe. Kinachofanya mimi na wewe tuwe marafiki sana, tuendelee kuaminiana, ni tabia yako wewe mwenyewe. Kinachofanya wewe watu wakuite mahali fulani kukiwa na fursa ni tabia yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hatuhitaji kuhangaika kuambia watu tabia zetu, wala wewe usihangaike kuambia watu tabia zako kwamba jamani, mimi ni fulani, nahitaji kazi hapa, sifa zangu ni hizi. Wewe usihangaike, Zako, ila wao wanakujua vizuri sana kuliko wewe unavyojijua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe usihangaike kuambia niko single, jamani, jimbo liko wazi halina. Wewe usihangaike, wao wanakujua, wanakujua wao. Yaani wewe hata usihangaike, usihangaike. Ukiangalia katika Mathayo sura ya 26 mstari wa 73 tunakutana na mtu aliyekuwa anahangaika kuwadanganya watu. Mathayo sura ya 26 mstari wa 73. Biblia inasema wakati Yesu anasulubiwa, Petro sasa anaona hili limekuwa balaa kweli kweli. Serikali yote imemwandama Yesu. Sasa Petro akahitaji kujificha. Tena akawa anawaambia watu, jamani, mimi yule simjui. Anahangaika kuwaambia watu. Sasa anaowaambia kumbe wanamjua vizuri kabisa. Sasa wao hawakuhangaika na maneno ya Petro, ila wao walichokisema, hata usemi wako unakutambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe usihangaike kuwaambia watu kwamba mimi ni mwaminifu, mimi nina maadili, mimi nina heshima, mimi ni mwanakwaya nimeokoka, mimi siji. Wewe usihangaike, watu wanakujua, watu wanakujua. Wewe usihangaike. Na watu wanakujuaje? Watu wanakujuaje? Wanakujuaje? Ukisoma waraka wa kwanza, waraka wa pili wa Paulo kwa Korinto, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Korinto sura ile ya tatu, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Korinto sura ile ya tatu, kuanzia ule mstari wa pili tu utasoma huo mstari wa pili tu. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Korinto sura ile ya tatu mstari wa pili, utasoma huo mmoja tu. Neno la Mungu linasema, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inayojulikana na kusomwa na watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo anaandika kwamba ninyi ni barua inayojulikana na kusomwa na watu wote. Kwa nini anasema inayojulikana na kusomwa? Kwa sababu sio kila barua inasomwa. Wakati nimetoa mwaliko huu wa kuwaita watu, nikawa nimeongea na kwaya fulani, nikawaambia jamani, sasa naomba tuwahi kwenye ibada. Wakaniambia unaongea nini? Unaongea nini? Nikamwambia nimewatumia barua kwa ajili ya kualika kwenye ibada hii, na mchungaji nimempa nakala, lakini pia nimetoa na barua nyingine kwa ajili ya kualika kanisa. Akasema sisi hatujui. Na yamkini kweli walikuwa hawajui kwa sababu barua haikusomwa ila mimi sijui. Nachotaka kusema sio kila barua inasomwa. Kuna barua zingine zinapokelewa, asante sana, kwa kweli tutajitahidi, ujumbe wako tumeuona, ukitoka tu wanaweka kapuni huko, wanaliweka tu, wanatupa huko. Lakini barua, Paulo anasema kwamba sisi ni tofauti sana na hizo barua zingine. Sisi watu wanatusoma sana kuliko tunavyojijua sisi wenyewe. Watu wanatujua sana kuliko unavyojua. Yamkini jana usiku ulikuwa kwenye vichochoro fulani umejificha kweli kweli, na ukaona hii engo hawawezi wakaniona, kumbe watu wanakuona tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanakuona. Yaani wewe usihangaike kuambia watu ulivyo, wewe waachie wao, wao ndio wanakujua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa tukiomba nafasi ya kukuelezea utashangaa, hivi alijuaje? Watu wanakujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi, Paulo anapoandika sisi ni barua inayojulikana na kusoma na watu wote. Wakati ambapo unapita mitaani hausalimii watu, watu wanakusoma tu. Umemwona mtoto wa fulani yule, salimii yule. Watu wanakusoma tu, huwa usalimii watu. Unaingia kanisani unaona wazee kama sio kitu, wazee wanakuangalia tu. Binti wa watu ndio kwanza hata hujaolewa, unategemea kuwa na watoto, unahitaji ushauri wa wazee, unawapita tu kama umewazaa. Watu wanakusoma tu, watu wanakusoma tu. Wakati mwingine msiba umetokea.
Wanakusoma tu, watu wanakusoma. Mimi bado mdogo, wanakusoma tu. Mimi ni mgeni, wanakusoma tu. Kanisani msiba unatokea, wewe hauendi, uko busy na shughuli zako, watu wanakusoma tu, watu wanakusoma. Bwana Yesu asifiwe. Unasema umeokoka, lakini hauna Biblia hata kanisani, hata Biblia hauna. Kwenye maombi kwenyewe hauji, lakini kwenye mdomo, mimi nimeokoka na mpenda hivi, watu wanakusoma. Watu wanakusoma. Yaani hata usihangaike kuwasifia, sijui wewe una sifa gani. Wewe waachie watu, kwa sababu wao wanakusoma. Mtu anayekuangalia anaweza akagundua vitu vingi sana kwako kuliko wewe ulivyo. Sisi tunaoangalia mpira ndio tunajua nani mchezaji mzuri, nani akae wapi, huyu akae wapi. Sisi ndio tunajua, wala sio wale wanaocheza. Sisi tunaosikiliza ndio tunajua leo kwaya nani kaimba fulani, nani kaimba vizuri, tatizo liko wapi na nini ilikuwa tatizo. Wakati mwingine wanaweza wakalaumiana, tumeimba fulani na nini, kumbe tatizo ni vyombo. Yote hayo tukayajua sisi tunaosikiliza na kuwatazama kuliko wao wanaoimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote unachokifanya watu wanakusoma tu. Unavaa nguo fupi, watu wanakusoma tu. Yule pale ana kovu pale, ana kovu pale, yule ana kovu pale, yule sio mke. Yule pale ile miguu imekaa kama ya mbuzi, yule si. Kwa hiyo watu wanakusoma tu, watu wanakusoma. Wewe unashangaa mbona siolewi? Mwisho wa siku unakuwa unavaa skin tight tu na watu wanakusoma, watu wanakusoma, watu wanakusoma, watu wanakusoma nini? Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ukishaona watu wana taarifa zako hapa, hauna ujanja. Kwa sababu mtu akisha kujua wewe ni dhaifu, jua mimi ni dhaifu sana, mimi ni dhaifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote unachokifanya watu wanakusoma kila mahali unapopita. Wengine wanaiba hadi rambirambi. Mtu yuko kwenye msiba, rambirambi anaiba. Yaani kuna watu wengine wanaiba hadi rambirambi siku hizi. Watu wanagombania rambi, mimi nakaa na daftari. Watu wanakusoma tu, watu wanakusoma, watu wanakusoma. Kwa hiyo na wewe msiba wako unashangaa rambirambi haieleweki. Unaanza kusema jamani umaskini. Sio umaskini. Kumbe kuna Mkristo fulani hivi ni mashuhuri sana, ameviweka somewhere alafu baadaye aende navyo nyumbani kwake. Kwa hiyo jambo lolote ambalo unaweza ukalifanya, watu wanakusoma. Kwa hiyo unaweza ukawa unashangaa unaenda kuomba kazi huku hawakupi, unaenda kuomba kazi huku hawakupi, unaenda kuomba kazi huku hawakupi. Anakuja kukuchumbia mchumba fulani unaachwa. Yaani wewe kila siku unaachwa, kila siku wewe matatizo, kila unachokigusa kinagoma. Kumbe watu wanakusoma. Ni kulingana na wewe unavyotenda, sio unavyosema. Kulingana na wewe unavyoshiriki kwa watu wengine. Wakati mwingine watoto wetu wanaweza kushindwa kufanikiwa kwa sababu watu wanatusoma, taarifa zinaenda, mama fulani yule mnafiki, mama fulani yuko hivi, na Biblia inasema na wabatiliza wana waovu ya baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine wameshindwa kuoa kwa sababu ya uovu wa wazazi wao. Kuna watu wengine wameshindwa kuolewa kwa sababu ya mapungufu na madhaifu ya wazazi. Unakuta kabisa familia inakataa, kama unaenda kuoa kwenye ile familia, tafuta nani mwingine. Na unaangalia ni kweli nitalemewa na ile familia kwa sababu ya mapungufu na matatizo aliyonayo. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokuwa tunakosa fursa na kazi mbalimbali, tuangalie kwanza mahusiano yetu na jamii yapoje, kwa sababu tunahitaji riziki kutoka kwao. Hata kama uwe na mali kiasi gani, lazima unawahitaji watu, lazima unawahitaji watu, lazima unahitaji jamii ili iweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kunukuu maneno machache ya rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika hotuba yake moja, kuna maneno machache sana niliyapenda katika hotuba yake. Alisema mambo kadhaa. Ili uwe na heshima na maadili na nidhamu, mtangulize Mungu, jijue wewe mwenyewe, pia jiulize watu wananiangalia vipi. Na hili la watu kukuangalia, ukiacha uwezo wa Mungu, ndilo litakalo kupandisha, ndilo litakalo kushusha. Kwa sababu watu wakikuongea vizuri, Utajikuta safari yako ni laini zaidi. Lakini watu wakikuongea vibaya, utachelewa kwenda kule unakotakiwa, utachelewa kufika kule unakotakiwa kwenda. Kwa hiyo chunga sana watu wasikuongee vibaya, na si kwa kuwafurahisha watu, bali kwa safari yako mwenyewe. Usifanye mambo kwa kuwafurahisha watu, hapana. Fanya mambo yatakayokufaa wewe mwenyewe. Chunga nidhamu, heshima yako, utakwenda vizuri kwenye safari yako ya maisha. Hayo ni maneno aliyozungumza rais wetu wa Tanzania. Niliyapenda sana, nikanukuu, nikatamani kuambia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wenzangu, kina mama, kina baba, wachungaji pamoja na Wakristo wote na Watanzania kwa ujumla wanaonitazama kupitia YouTube channel, maisha yasitugombanishe wala mafanikio yetu yasitugombanishe. Hata kama umefanikiwa kwa namna gani, usije ukamdharau yule ambaye hana. Usimdharau kabisa, yasitugombanishe. Wala tunapoenda kutafuta riziki, watu wanapotuzibia riziki kwa maneno, wakati mwingine wanaenda kutuchafulia pale kwenye chanzo cha mapato yetu, tusigombane nao. Haya ni maisha tu. Njaa zisitugombanishe Watanzania. Tunapokosa leo, maada Mungu ametujalia afya, kesho tutapata. Usihangaike na mtu anayetumia mafanikio yake kwa ajili ya kukutesa, kwa sababu mafanikio ni kama mkopo. Ukiyatumia vizuri yatakupa faida, lakini ukiyatumia vibaya itabaki historia kwamba bwana fulani usimwone hivi, huyu alikuwa tajiri. Hakuna mtu atakayekaa na mafanikio kuanzia kuzaliwa hadi kufa. Hapana. Maisha yetu ya duniani ni shifti. Leo anapata huyu, kesho anapewa huyu, kesho anapewa huyu. Lakini kwa wale ambao wanavitumia vizuri, wale ambao wanatumia utajiri wao vizuri, Mungu huwapa neema hadi mwisho wao. Lakini wale wanaotumia vibaya hubaki historia kwamba usimwone huyu alikuwa ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo hutimia lile neno linalosema wema ni akiba. Kwa hiyo mahusiano yetu na jamii ndiyo yanayoweza kutufanya tufanikiwe. Watoto wetu wanatakiwa wafanikiwe kwenye jamii. Tunawahitaji walimu wako huko nje, tunahitaji madaktari wako huko nje, tunahitaji maprofesa ambao wanahitaji kuwatengeneza watoto wetu wako huko nje. Mafanikio yako yanategemeana na mahusiano yako wewe na hiyo jamii iliyoko huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ni mahusiano ya mtu na jamii. Lakini aina ya pili ya mahusiano, mahusiano ya mtu na mpenzi wake, au mahusiano ya mtu na mchumba wake. Aina ya pili ya mahusiano ni mahusiano ya mtu na mpenzi wake, au mahusiano ya mtu na mchumba wake. Aina ya pili ya mahusiano ambayo nataka tuyatazame ni mahusiano ya mtu na mpenzi wake, au mahusiano ya mtu na mchumba wake. Mahusiano ya kimapenzi ni mazuri sana, mazuri sana. Mimi nayapenda na wengine wanayapenda, japokuwa hawasemi, lakini hakuna mtu atakayechukia mahusiano haya. Sidhani kama kuna mtu anayechukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema nayapenda? Na kwa nini na wewe unayapenda? Kwa nini na wewe unayapenda? Kwa sababu kupitia mahusiano hayo mtu anapata mke. Kupitia mahusiano hayo tunakuwa na wachumba. Kupitia mahusiano hayo tunakuwa na watu wa kuzungumza nao. Kwa hiyo ni mahusiano mazuri sana ambayo yanatengeneza urafiki, mwisho wa siku wanakuwa wapenzi, mwisho wa siku wanakuwa mtu na mke wake. Yote hayo ni mahusiano ya mtu na mpenzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano ya mtu na mpenzi wake sio kufanya tendo la ndoa, tutofautishe hapo, sawa? Mahusiano ya kimapenzi. Yohana anaandika, ndugu mpenzi katika Bwana, ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Yaani mpenzi sio lazima jinsia ya kike tu, hapana.
100,000 unatamani umwambie mpenzi, nikupendaye katika Bwana, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahusiano ya kimapenzi ni mazuri sana, maana ni mahusiano ambayo yanatupatia wake, yanatupatia marafiki, yanatupatia wachumba. Sasa huwezi ukaoa bila kuwa na mahusiano hayo. Yaani unaoaje mtu ambaye humjui? Ila kuna baadhi ya koo na kabila ambazo naomba nisizitaje, sawa? Maana tunatakiwa tuilinde amani ya Tanzania kwa namna hiyo. Kwa hiyo naomba kabila zingine nisizitaje, ila wengine wanaweza wakajijua. Kuna kabila fulani ambayo wao wakitaka kuoa wanaenda kuongea na shangazi mtu au mtu wa karibu, wanaongea kuhusu yule binti. Hivyo basi binti atakapotumwa kisimani, aidha dukani au anaenda kanisani, anakamatwa, yaani anawekwa kwenye gari tu anapelekwa. Ni kabila fulani, naomba nisitaje. Kwa hiyo yeye anaenda kuolewa na mwanaume ambaye hamjui wala mume mwenyewe hamjui anayemuoa. Na hata mwaka jana nilikuwa mahali fulani huko, nikasikia kwetu anasema vile mchungaji aliniambia, yaani aliniudhi sana, walinikamatia solo wapi? Solo anatoka kanisani na Biblia. Dada anatoka na Biblia, neno litasimama, wakamkuapua. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya mila ambazo zinaoa bila ya kuwa na mahusiano, yaani wenyewe wanabeba tu, wanakwapua tu, kawe kadogo kawe kaaje hivyo. Na kuna baadhi ya kabila fulani nasema wao wanatoa mahari mtoto akiwa bado yuko tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijataja kabila la watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio rahisi sana kijana kuoa mwanamke ambaye hamjui, hawafahamiani, hawajawahi kuzungumza. Wengi tunaoa watu ambao tumekuwa na mahusiano nao, wengine wamekuwa marafiki zetu, tumeingia kwenye uchumba, mwisho wa siku amekuwa mke, amekuwa mume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mahusiano mazuri sana ambayo kwa baadhi ya watu yamewabadilisha kwa viwango vikubwa sana maisha yao. Mahusiano haya ni mazuri sana ambayo yana faida nyingi sana. Faida zake ni kama ifuatavyo. Kwanza, mtu anaanza kujitambua. Mahusiano haya yanamfanya mtu ajitambue. Kwanza, kama alikuwa ni mchafu, anaanza kuoga, anaanza kuona anakuwa msafi kwa sababu amepata mpenzi. Yani ndio hivi, yani utaanza kuona mabadiliko. Kama chumba kilikuwa kinakaa hohehahe, ndio utaanza kuona nguo zinapangwa. Kama alikuwa anunui nguo, ndio utaanza kuona, ndio anaanza kuwa anaenda mnadani na yeye anasoti nguo, yani anakuwa anavaa kwa kubetiza. Faida ya mahusiano hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yanamfanya ajitambue, kujua kwamba sasa nimekuwa nahitaji kujitegemea. Mahusiano yanafungua akili yake. Kama alikuwa na tabia mbovu hivi, wote waliokuja huwa wamekuja kwenye semina kweli au wengine wameleta na mahusiano? Yaani kama alikuwa asali, yani ndio utaanza kumuona na Biblia, anaanza kusali ameshika na Biblia hapa. Yaani kwa sababu mahusiano yana nguvu kubwa sana kuliko hata mzazi. Mzazi anaweza akanena uende kanisani, ukawa unagoma unamchukulia kama mshikaji, ukawa unamuona kama sio kitu, lakini kuna sauti fulani ikisema njoo kanisani, yaani kabla hajafungua kanisa ameshafika kama baba paroko. Mahusiano hiyo ni nguvu ya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahusiano yana uwezo wa kubadilisha tabia. Tumeona watu wengi walikuwa wakinywa pombe sana, anaambiwa kama unataka kunipata mimi acha kunywa pombe, anaacha kwa sababu ya mahusiano. Wakati mwingine watu wanakuwa majambazi, anaambiwa hiyo kazi acha. Wengine wanatumia madawa ya kulevya, wengine wanafanya tabia za ajabu, lakini mahusiano yanawabadilisha. Mahusiano oye! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akaacha tabia mbaya kwa sababu ya mahusiano. Anaweza akaacha tabia yake mbaya, na pengine anaweza asiache, ila akawa akajificha au akapunguza kufanya mambo mabaya kwa sababu ya mahusiano. Wengine wanabadili dini, anakwambia niko tayari kusilimu kwa sababu yako Aisha, yaani anakwambia nikilala na kuona wewe, nikisoma Biblia haisomeki. Kwa hiyo yeye kwa chochote. Wengine, kuna rafiki yangu mmoja siku moja ametembezwa makaburini saa 4 usiku, ana hata ndala, anatembea kwenye miiba asikia hata miiba. Nguvu ya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahusiano yanamfanya mtu aweze kuwa na bidii ya kufanya chochote kile ambacho Vyombo. Asubuhi, jioni nikamtumia picha kwenye WhatsApp, nimenunua sufuria. Hizo zote ni nguvu ya nini? Ya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tu aliniambia, jioni Mungu akanisaidia, sijui alitendaje miujiza naye. 16,000 nikamwita rafiki yangu nikamwambia hebu ninunulie sufuria. Sufuria 11 siku moja tukanunua sufuria 11. Siku ya pili nikanunua sabufa na gesi na nini, nguvu ya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano oye! Kwa hiyo kijana anaweza akafanya mambo makubwa sana kwa muda mfupi kwa sababu ya mahusiano. Anaweza akafanya kwa muda mfupi sana. Yaani anaweza akanunua kiwanja kwa muda mfupi sana. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa hana malengo, sasa kuona anatembea kwenye malengo. Anajua kabisa nikimpoteza huyu sitampata. Kwa hiyo anaanza akituma na ya kuchorea, huko anaweka kiwanja, huko pamba zinaendelea kupigwa. Kwa hiyo kwenye kazi anakuwa na adabu kwa sababu anajua nina malengo. Na Biblia inasema pasipo maono watu hawawezi kufanya nini? Kujizuia. Anajizuia mabaya, ameamua kubadilika kwa sababu ya maono. Amepata mpenzi, wana malengo. Kwa hiyo kijana anaanza kufanya vitu, mabadiliko makubwa kwa muda mfupi sana, kwa sababu ya nguvu ya mahusiano, kwa sababu ya mpenzi wake. Unaweza ukakuta amejenga nyumba, unaweza ukakuta amepata mtaji, unaweza ukakuta amekuwa tajiri, pamoja na kuwa na matumizi mazuri ya kifedha. Hii ndiyo faida ya mahusiano haya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni faida ya mahusiano haya. Unaona anaanza kutumia hela vizuri. Alikuwa anakunywa pombe hanywi tena, siku hizi anakunywa maji tu ya buku, anaenda kulala. Anaanza kutumia fedha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahusiano haya yakivunjika, athari zake ni kubwa mno kuliko faida. Mahusiano haya yakivunjika, athari zake ni kubwa sana kuliko faida, kwa sababu yanaleta majeraha ya moyo yenye maumivu mazito yasiyoweza kutibiwa na mtu yeyote duniani. Tunao madaktari bingwa sana duniani hapa, lakini hakuna mtu anayeweza kutibu mtu aliyeathiriwa na mahusiano. Hakuna hata mmoja, wala hakuna dawa inayoweza kumtibu mtu huyo, hakuna hata mmoja. Mahusiano yakivunjika ni matatizo makubwa sana na dhoruba ambayo inaweza ikatokea duniani na kwenye jamii na kwenye familia. Mahusiano yanapovunjika hayatokei tu, hayaleti madhara tu kwa yule mtu, yanaleta madhara kwa watu, kwa mambo makubwa matatu. Yanaleta madhara kwa mtu mwenyewe, yanaleta madhara kwenye familia yake, yanaleta madhara kanisani kama alikuwa anasali anaacha, yanaleta madhara kwenye jamii kama alikuwa anaenda kazini anaacha. Madhara ya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahusiano haya yanaleta maumivu mazito ambaye hakuna mtu duniani anayeweza kuyatibu isipokuwa Mungu tu ndiye anayeweza kuyatibu. Hakuna mtu yeyote anaweza kuyatibu. Huwezi ukamwambia kitu chochote mtu ambaye ameumizwa na mahusiano, ambaye ameumizwa na mapenzi, huwezi ukamwambia neno. Utamwambia neno la Mungu linasema katika Galatia. Yaani wewe unakusikiliza kweli, yeye anawaza kaenda kweli, hivi kweli mimi kania tulivyokuwa tunacheza vile hivi kweli, wewe unaongea Wagalatia. Sasa Wagalatia hapo tukizama zaidi wewe unaongea, yeye anawaza tu kweli, sijui sasa hivi yuko na nani, sijui nilikuwa nasikia sikia yuko na fulani. Madhara na ni madhara ya mahusiano. Mahusiano yanaleta madhara makubwa sana kwa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Maumivu yake anayeweza kuyatibu ni Mungu tu. Ameandika kwenye Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 9 na wa 10, anasema nani anayeweza kuchunguza moyo na kujua? Anasema mimi Bwana nauchunguza moyo na kujua. Anayeweza kutibu madhara au majeraha ya mtu aliyeumizwa na mpenzi wake ni Mungu tu ndiye anayeweza kutibu. Hakuna mtu yeyote anayeweza kutibu hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhara yake ni mengi sana, ambao mwingine anarudi nyuma kimaendeleo, kazi haziendi, kila muda anamkumbuka mpenzi wake, anamkumbuka aliyemwacha kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanavyoharibikiwa hivyo wanaanza kuwa malaya, akiona anamkomoa mpenzi wake, ngoja nimkomeshe, natembea na rafiki yake, ngoja nimkomeshe, kumbe anaharibu future ya maisha yake kabisa. Wengine wanatumia madawa ya kulevya, wengine wamekuwa tu walevi, yaani wengine wanafanya vitu vya ajabu sana kwa sababu ya mahusiano yao kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakuwa wanakunywa sumu.
Mwingine anakunywa sumu anakufa, mwingine anajinyonga. Sasa kwa nini watu wanajiua kwenye mahusiano? Kwa nini watu wanajiua? Kuna nini ndani yake? Kuna siri gani iliyojificha ndani ya mahusiano? Mwanamuziki mmoja aliimba akasema kuna kidudu kinaitwa mapenzi hakijawahi kueleweka. Yaani kwa nini hakieleweki? Yaani kwa nini hakieleweki? Na kwa nini watu wanajiua ndani yake? Kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Naenda kumalizia baadaye twende nyumbani. Watu wanajiua kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, yamkini hajawahi kusikia kitu mahusiano wala kuona kwenye maisha yake. Wewe ndio wa kwanza kabisa na amekutana na tabia mpya. Amekutana na tabia mpya. Na yamkini amempa nafasi kubwa sana na akaona kumbe hii ndiyo dunia. Hakuna mtu yote wa kuniambia chochote. Jamani, kumbe mimi ni mzuri namna hii. Yaani jamani, kumbe maisha yanaenda namna hii. Hivyo ndivyo chanzo ambacho kinawafanya watu wengi wajiue. Lakini aina ya pili, kwa nini anajiua mtu hadi anajiua? Kwa sababu yamkini hakuwahi kupata thamani kwenye maisha yake. Hakuna mtu aliyewahi kumthamini, awe baba yake au mama yake. Mtu ambaye hajawahi kuthaminiwa na wazazi wake, yule akipenda malengo yake, ndoto zake, kila kitu chake anakiona umekibeba wewe. Kwa hiyo anamwamini kuliko hata anavyomwamini Mungu. Kwa hiyo ukija kumwacha, anaona ndio mwisho wa maisha. Na wakati mwingine kinachowaumiza, anapoachwa na mtu mmoja, anaona kama dunia yote inajua. Kama dunia yote inajua kitu alichofanyiwa, kama wote wanajua. Kwa hiyo maumivu yake yanakuwa mazito sana. Na mbaya zaidi, sijui anaenda mahali fulani eti sasa tumuombee tufanye nini. Kijana mmoja alikuja ameathiriwa na mpenzi wake, akaniambia nimuombee. Mimi sikumuombea. Yaani mimi nimuombee atoke hapa akasikilize nyimbo alizokuwa anasikiliza na mpenzi wake. Yaani maombi yameenda bure. Maombi si yameenda bure. Bwana Yesu asifiwe. Huko mbele tutaongea mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo hayo ndiyo yanayofanya watu wengi wajiue, kwa sababu hakuwahi kuthaminiwa. Sasa wewe ndio amekuamini, amekuona kila kitu kwake. Kwa hiyo usipomthamini ukamwacha, ukaamua kumtelekeza, anahisi dunia nzima haimthamini, wala yeye hana thamani kwa mtu yote. Kwa hiyo hata akifa leo hana nani hasara kwa mtu yote. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakijiua kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto hizi zinaharibu maisha ya vijana wengi. Sasa nikuombe sana kijana mwenzangu, jihadhari sana katika maisha yako, usicheze na hisia za mtoto wa watu ukadhani yeye hana Mungu. Usije ukacheza na hisia za mtoto wa watu ukadhani yeye hana Mungu. Siku moja mimi kipindi sijaanza kuhubiri, nilikuwa naimba kwaya mahali fulani. Nikawa natania kabinti kamoja, mke wangu, mke wangu, yaani nakupenda. Utani tu, si unajua kwenye kwaya mnataniana tu vingine ambavyo hata visivyokuwa na maana. Tunaenda kuimba mahali fulani, yule binti aliniita pembeni, akaniambia leo ombi lako limekubaliwa. Mimi nilikuwa namtania. Sikumtaka kabisa, serious, Mungu ananiona. Toka hapo nilikoma, siwezi kumtania mtu. Hata kama nilivyooa hivi, kuna wengine ukiwatania na kupenda na anajua umeoa, anakupenda kweli. Usije, yani cheza na vitu vingine, usicheze na mahusiano. Mahusiano yamebeba maisha ya mtu. Mahusiano yamebeba msingi wa maisha ya mtu. Unapomharibia mtu mmoja, unapomharibu, umeharibu mabilioni ya watu huko. Umeharibu mabilioni ya watu. Kwa hiyo usije ukacheza na hisia za mtoto wa mtu Mahusiano yanapovunjika kuna madhara makubwa sana ambayo yanatokea. Na mahusiano yanapovunjika, ukumbuke, yanaleta nini? Laana. Yanaleta laana. Tunakumbuka mahusiano yetu sisi na Mungu yalivyovunjika kwenye bustani ya Edeni, yalileta nini? Laana. Mahusiano yanapovunjika yanaleta nini? Laana. Tunakumbuka kwenye bustani ya Edeni mahusiano yalipovunjika iliingia laana. Biblia inasema kwamba mahusiano ya Mungu na mwanadamu yalipovunjika kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 19. Naomba niende haraka haraka kwa sababu ya muda wetu ili tuende nyumbani. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 19, sitasoma, nitasema tu. Wakati Biblia inasema Mungu alikuwa anashuka kwa ajili ya kuwatembelea wanadamu. Tafsiri nyingine, Mungu alipoumba wanadamu alikuwa na mahusiano nao, alikuwa na kawaida ya kushuka na kwenda kuwatembelea. Alipoingia siku hiyo, Biblia inasema akakuta Adamu amejificha kwa sababu mahusiano yake na Mungu yamevunjika. Mahusiano yalipovunjika, tunaona madhara makubwa sana yanatokea. Biblia inasema jambo la kwanza, wakawa uchi. Mahusiano yanapovunjika, watu wanadhalilishana. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yanapovunjika, watu wanadhalilishana. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona linatokea, Biblia inasema Adamu akaulizwa, umekula tunda? Adamu anasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Tunaanza kuona ubinafsi, tunaanza kuona ubinafsi. Lakini haikuishia hapo tu, tunaanza kuona Biblia inasema, Mungu anamwambia mwanamke ya kuwa nitaweka uadui kati ya wewe na huyu nyoka, nitaweka uadui wako wewe na uzao wako. Anamwambia Adamu, utakula kwa jasho. Anamwambia hakika utakufa. Yote hayo ni madhara ya kuvunjika kwa nini? Kwa mahusiano. Kwa hiyo mahusiano yanapovunjika, usije ukasema atajijua mwenyewe. Nenda salama na kutakia maisha mema. Usizani kuna kitu cha kawaida hapo. Usizani kuna kitu cha kawaida. Kuna machozi ya watu wengi sana yanakufuata ambao tumewahi kuwaumiza. Biblia inasema wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu. Kama wema wa Mungu unatufuata, hata mabaya yanatufuata ya watu tuliowaumiza. Kwa sababu mabaya yasipotafutiwa suluhu, ipo siku yatakuja yatokee. Hakuna mtu yeyote atakayekimbia mabaya yake hapa duniani. Mbinguni tunaenda kuzidishiwa yale tuliyofanya. Kama ni mema tutazidishiwa mema, na kama ni mazuri tutalipwa mazuri zaidi. Kwa hiyo usifanye ubaya wowote ukaona hanilishi hanivishi, usifanye hicho, kwa sababu ipo siku utalipwa hata kama utachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi sana usiwe chanzo cha kuvunja mahusiano na mtu mwingine. Ni heri yeye akuache, sio wewe umwache. Ni heri yeye akuache. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama yeye kakuacha, ukitaka Mungu akufungulie baraka za kufanikiwa zaidi, muombee mema anapoenda. Hata kama unaumia kiasi gani, wewe usiseme neno baya, mwambie tu Mungu akujalie. Mungu, hata kama unaumia, hata kama ni kwa kutoa machozi kwa namna gani, hata kama utashindwa, nyamaza, usije ukasema neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahusiano yanapovunjika, kuna hatari kubwa sana ambayo inatokea kwenye maisha yetu. Naomba niwape ushuhuda mmoja. Kuna kijana mmoja Mungu amembariki sana na kumuinua sana, lakini wakati anataka kuoa akamchumbia binti mmoja. Yule binti aliyechumbiwa na yule kijana akamkubalia. Yule kijana akapanga prosesi zote za ndoa na nini kama ilivyo kawaida ya wanadamu. Ulipofika muda, binti akakataa kuolewa na yule kijana. Yule kijana alilia sana na kuingia kanisani kumwomba Mungu. Ilifika sehemu akamwambia Mungu, wewe una akili timamu kweli? Kwa nini mimi anipate haya na wakati sijamkosea mtu yeyote? Lakini Mungu hakumjibu jambo lolote yule kijana. Baadaye ameendelea na maisha yake. Baada ya mwaka mmoja, Mungu akamjalia akapata mchumba mwingine.
Wazazi. Ilipofika kwa wazazi, kijana anajiandaa kwenda kutoa mahari, ile binti naye akamwacha. Sasa yule kijana akawa anajiuliza, kwa sababu alivyokuwa anaachwa, watu hawataona wale mabinti wana matatizo, watu watamwona huyu ndio ana nini, ana matatizo, kwa nini yeye anaachwa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule kijana akaendelea kulia kweli, akaendelea kulia sana. Mbaya zaidi, yule binti akamdhalilisha sana hadi kwa ndugu zake, akamchafulia, akaongea maneno amekuwa akiongea, akamchafua sana hadi kwa watu. Yule kijana akaonekana ni mbaya sana na hastahili kwenye jamii yoyote wala kupewa mke yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Yule kijana akiwa katika hali ya huzuni, Mungu akamletea mwanamke katika maono. Kuna binti mmoja alikuwa akimdharau yule kijana pale mtaani kwao na kumuona choka mbaya hohehahe. Usiku amelala, Mungu akamletea yule yule binti. Alipomletea yule binti, kijana yule kwao ni maskini, hawana uwezo wowote. Yaani hata ukimkamata ukamwambia toa 10,000 dhamana ili uweze kutoka, wazazi wake hawezi kumtolea. Lakini huwezi amini, Mungu alimfanikisha akapata fedha, akaenda kutoa mahari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamfanikisha. Lakini jinsi Mungu alivyomfanikisha yule kijana, Mungu alivyoweza kumsaidia. Wakati yuko njiani anarudi nyumbani akiwa ametoka kutoa mahari huko, baadaye akasikia sauti inamwambia kwamba wewe ulikuwa unatafuta binti kulingana na kipato chako, lakini mimi nilikupa binti ambaye hata siku ukiwa hauna ataendelea kupendeza. Akaambiwa tena jambo lingine kwamba usipoumia huwezi ukawa imara, usipodhalilika hauwezi kuheshimika. Na yule kijana anasema anamshukuru Mungu sana kwa sababu mpenzi wake wa mwisho kumwacha hakumnenea mabaya. Alimwambia mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza alilomwambia, mpende mtu yeyote hata kama hana sifa unazozitaka, usimbague. Yule kijana alimnenea mpenzi wake vile aliyemwacha wakati ameingia picha zake. Lakini jambo la pili alilomwambia, alimwambia mheshimu mtu yeyote hata kama ni mwevi, maana dakika mbili zilizoko mbele yako haujui utakuwa nani. Lakini jambo la tatu alilomwambia, usiolewe na mwanaume mwenye uwezo wa kukutunza, maana utakuwa mtumwa wa vitu alivyo navyo. Lakini olewa na mwanaume utakayetengeneza naye maisha, itakuwa rahisi sana kufanikiwa. Ndiyo chanzo cha Mungu kumbariki yule kijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ameendelea kumsaidia sana yule kijana, na Mungu amemfanikisha kwa viwango vya ajabu sana. Ukimwona leo huwezi ukaamini kama ndio yule aliyeachwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kila mahusiano ambayo yanavunjika, sio kwamba Mungu hakupendi au hauna bahati. Wakati mwingine Mungu anakuepushia na madhara makubwa ambayo yamkini ingekuja kukutokea baadaye. Wakati mwingine Mungu hutuokoa kwa maumivu. Sisi tumezoea kuokolewa hadi tushangilie, tutoe na shuhuda kanisani, lakini kuna wakati mwingine Mungu hutuokoa kwa maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia naomba kushauri jambo. Kama kuna kijana yeyote ambaye ameumizwa na mpenzi wake, ambaye amejeruhiwa, yamkini amekata tamaa, naomba nikushauri jambo, nikutie moyo rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kumsahau mtu aliyekuumiza, jambo la kwanza, jifunze kukabiliana na mazingira yanayokukumbusha mahali ulipokuwa na mpenzi wako.
Wakati mwingine tunapokuwa na wapenzi wetu wa chumba zetu, kuna nyimbo ambazo tunasikiliza zinaingia kwenye ubongo. Kwa hiyo jihadhari sana unapokuwa kwanza kukabiliana na mazingira hayo. Lakini jambo la pili, nikwambie kitu kingine. Unapokuwa na shilingi 10,000 ukaenda mjini, utaona nguo ya 10,000 ndio bora kuliko nguo zote, ili hela yako ipate thamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikwambie kuna nguo nyingi za thamani kuliko hata hiyo 10,000 ulionayo, na ni za thamani sana kuliko hata za hiyo shilingi 10,000. Nachotaka kusema nini? Ulimwona mzuri kwa sababu ya kiwango chako cha maisha, lakini mimi nakwambia siku ukipata fedha utaona wazuri kuliko yeye. Tafuta fedha kijana. Kama ni binti umezalishwa, kama wewe ni nani umetelekezwa, umetengwa, wewe binti, wewe kijana, umefanyia jambo lolote, pendeza, fanya kazi yako kwa bidii, jiheshimu, watu watakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie mahusiano ya tatu, ya nne sitasema, muda wetu umeenda sana. Namalizia tu haraka haraka na mahusiano aina ya tatu, mahusiano ya kifamilia. Naomba tu nimalizie haraka haraka sana, nimewachelewesha sana, naombeni mnisamehe sana. Namalizia tu haraka, baadaye tuondoke. Mahusiano ya kifamilia, naomba tu niseme haraka haraka mahusiano ya kifamilia. Aina ya tatu, mahusiano ya kifamilia. Tunapotazama aina za mahusiano, aina ya tatu ni aina nani? Mahusiano. Familia yenye mahusiano mazuri siku zote ina mafanikio sana pamoja na upendo. Hata ukiwaona mitaani huwezi kuamini kwamba wana maisha ya kawaida tu, kwa sababu ya ule upendo na mahusiano walionayo. Kuna familia hapa ukiwaona unaweza ukadhani matajiri sana, ukifika kwao unaweza ukashangaa sana. Unaona wanadhiki, hawana chakula na nini, lakini ukiangalia amependeza, bado binti kabisa, lakini ameolewa na watoto watatu wanne. Mwingine unamwangalia, yani ni kijana kabisa, lakini ana familia na nini, kwa sababu ya upendo na mahusiano yanajenga, yanaleta ubora, na Mungu anawatakatisha kabisa, wanapendeza kwa sababu familia ina nini? Ina mahusiano. Kwa hiyo familia yenye mahusiano, hata ukiwaona huwezi ukaamini kabisa namna ambavyo Mungu anawapendeza, namna ambavyo Mungu anawafanya wapendeze, namna ambavyo Mungu anawajalia. Lakini familia isipokuwa na mahusiano mazuri, kuna madhara makubwa sana ambayo huwa yanaikumba familia. Familia kuanzia kwa wazazi mpaka kwa watoto. Familia nyingi huwa zina furaha za kitambo. Familia za namna hiyo huwa zina furaha ya kitambo tu, pale wanapokuwa wamefanikiwa wanakuwa na furaha, lakini riziki ikikosekana, pale ndio unaanza kuona sura ya mwanamke kwamba kumbe huyu mdomo wake ndio uko hivi. Riziki inapokosekana pale ndio unaona kumbe mama hana adabu. Riziki inapokosekana, riziki inapokosekana, riziki inapokosekana ndipo unaona halisi, mwanaume halisi ukoje. Mwanaume hataki maswali maswali akiwa hana hela, hataki maswali maswali kabisa. Wakati mwingine anaweza akakuacha hata kofi, sio kwamba hakupendi, hakuna riziki, hakuna riziki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini riziki inapovunjwa, yani tunapokuwa tumekosa, kama familia zetu za Afrika zitakuwa zinapendana kwa sababu ya kile kinachopatikana, hatuwezi kuwa na watu bora kule tunakoelekea, kwa sababu ubora unajengwa na mahusiano yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanaume hapendi maswali, mwanamke anapokosa hela ya rejesho pale sura ndio inabadilika, salamu zinabadilika, zile kauli za bebi nani hivyo zinabadilika. Na vizuri sana kama familia itambue kipato cha mume, mwanamke atambue kipato cha mume, mwanaume atambue mahitaji ya mkewe, ili waweze kubalansiana, ili familia iweze kwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mgawanyiko katika familia inaweza ukatokea kwa sababu namna ambavyo wanakosa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa familia, hata kama chakula ni cha kuungaunga, isiwe chanzo cha mafarakano na migogoro, bali tia nini moyo basi, mtie moyo mume wako. Wakati mwingine mume anaweza akafanya kazi kwa ubora zaidi, lakini wakati mwingine anashindwa kufanya kazi kwa ubora. Kwa sababu gani? Kauli zako mbaya, hata akiwa kazini anashindwa. Wakati mwingine tembelea kazini kwa mumeo, uone changamoto anazozipata, namna ya kupata riziki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapokula chakula, hebu kitazama, usizani tu chakula kukipata ni rahisi mzee. Mwanaume akikupa 100, mshukuru, mtukuze Mungu, kwa sababu wanapambana sana kuipata. Wengine huko anakimbia mwizi, nani? Kumbe bibi wa mtu huko anatetea familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo heshimu sana kile kipato anachokileta mumeo. Anaporudi amekosa, mtie moyo, mume wangu kesho utapata. Yaani mhudumie vizuri kabisa, kama ni kumkisi, kumchukia, yaani bila hata kinyongo.
Asifiwe. Hata kama saa nyingine linakupigaga pigaga, lakini hiyo ngozi amenunua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtie moyo mume wako, usikimbie familia kwa sababu ya kulemewa na majukumu. Pambana. Hata hao unaowaona wana maisha mazuri, hata unaoona wamevaa suti, na wao wanapambana, hawajakusudia tu ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha jambo kubwa sana ni kuwa na subira. Hakikisha unaitunza familia yako. Wajibu wa kuhudumia familia sio wa baba tu wala wa mama tu, bali hata kijana aliye kwenye marango hayo unaweza kuhudumia familia. Bwana Yesu asifiwe. Baba, usikubali kuhonga au kujitoa mahali popote huku familia yako inakufa njaa. Usiwe tu mtu wa kuhonga, usiwe tu mtu wa kuwapa. Kuna wengine ni yani akiona mtu fulani ndio anajifanya mtaalamu sana wa kuhudumia. Hapana, usifanye hivyo na wakati familia yako inakufa njaa. Kijana, usihonge, usifanye vitu vyovyote vibaya, wahudumie familia ya kwako. Paulo anasema asiyewatunza nyumbani mwake ni mbaya kuliko yule asiyeamini. Yaani ni heri uache kusali. Kama utunzi familia yako, ni bora uache hata kusali, kwa sababu wewe ni mbaya sana kuliko hata mpagani. Bwana Yesu asifiwe. Tunza familia yako. Huo ndio Ukristo. Ukristo wa kwanza ni kutunza familia. Ukristo wa kwanza kabisa duniani kutunza familia. Hiyo ndiyo baraka yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine wachungaji wanalalamika, Wakristo hawatuelewi. Yeye kashindwa tu kumuelewa mke wake, wewe nani akuelewe? Kwa hiyo tunza familia ya kwako, kuwa na mahusiano na familia. Bwana Yesu asifiwe. Nitaje tu watu wachache waliokuwa hawana mahusiano na familia, familia zao zikapata madhara. Kwenye kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2 mstari wa 27 hadi 26 tunakutana na Eli aliye kuhani wa Israeli. Eli anakataliwa na Mungu kwa sababu ya watoto wake. Watoto wanafanya dhambi huko, baba amehangaika, Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akwambia, hata hajui familia inaendeleaje. Kuwa na mahusiano na familia. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na mahusiano mazuri na familia ni dawa na tiba ya familia na kuleta maadili. Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini na upole wenu na ujulikane na watu wote. Upole wako wewe wa maeneo gani? Sio unacheka tu ukiwa kanisani, ukiwa nyumbani unakuwa wa mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Somo lingine na ni mahusiano mengine ya nne ni mahusiano ya Kristo na madhabahu. Iko njiani nakuja kupitia YouTube yangu channel, muda umeenda. Ungekuwa hujaenda ningezungumza. Mahusiano ya Kristo na madhabahu yanajengwa kwa namna mbili tu, sadaka na ukarimu. Mahali popote unapoenda, cha kwanza, ukienda Tabora, ukienda wapi, popote ukisafiri, hakikisha madhabahu inakujua kwamba fulani kasafiri. Ukifika kule, tafuta kanisa lako, mtafute mchungaji wa pale, mwambie nitakuwa hapa kwa kipindi fulani. Yaani jitahidi sana popote unapoenda, madhabahu ikujue. Jamani, Mungu awabariki sana. Asanteni mabibi na mabwana, na Mungu alibariki neno lake kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.